Mara nyingi mzigo ambao Farao amewekelea kwa mikono ya Waisraeli, na Mwisraeli wa leo ni wewe, itafanya huyu Mwisraeli asahau kwamba kama vile tulisema Sunday, chini chini polepole, kuna kile Mungu anafanya cha kuongeza watu wake. Umenielewa? Praise God. Wakati mwingi Mungu akikwambia kwamba anakushughulikia, kwa sababu haishughulikiwi in the physical kwanza, na wewe ni mtu ambaye unaishi in the physical, maswali ya ulimwengu wa physical yatafanya mpaka unaanza kuona ni kama in the spiritual hakuna kile kinaendelea. So ikafika wakati Waisraeli wakawa wanapitia mateso, na Mungu akatuma Musa, enda uwaambie nimesikia kilio chao na nimekutuma uwatoe Misri, na nitawapatia nchi kubwa na pana itiririkayo asali na maziwa. Lakini hata alipoenda kuwaambia, wao walifikiri watashuka kesho yake wajikute nchi ambayo inatiririka asali na maziwa. Lakini haikuwa hivyo. Alipowaambia tu, sikizeni, alipowaambia tu kwamba kuna nchi ya asali na maziwa na mnafaa kutoka twende huko, ndio siku Farao aliongeza vita, ndio siku Farao aliongeza uzito na ugumu. Neno linasema akaambia the taskmasters, wale ambao ndio walikuwa wasimamizi wa watu, enda uwaongezee kazi, and you demand an output like the previous output, ama sorry, input wapatie ile ile, lakini wafanya kazi kama double. Alafu ikasema ndio wasipate nafasi ya kusikiza Musa na haya mambo anaongea kama wazimu. Shetani huwa anajaribu sana wakati tumeanza kutafuta Mungu kwa sababu ya lengo fulani na ahadi fulani, anajaribu kutuinulia mambo ya kuvunja moyo, na pia anatumia mbinu ya kurefusha kipindi cha kungoja Mungu. Anakirefusha kwa sababu yani to wear out your heart, ndio ufike mahali uone kama Mungu ambaye alikuahidi si mwaminifu. But I want to submit to you that hata kama unapitia vita ya aina gani, kuna kile Mungu anafanya hata mahali hauoni. Kuna kile Mungu anafanya hata mahali hauoni. Inaweza kuwa umefail mara kadhaa ukafikiria Mungu hayuko na wewe, lakini God is so much with you. God is right there. Hagar alipewa nafasi akaingia kwa nyumba ya Ibrahimu, na alipoingia kwanza akakosea. Alipoona amepata mimba, alianza kudharau Sara, na hiyo makosa yake ikafanya Sara naye akareact kama mwanadamu, akaambia Ibrahimu, nitolee huyu mwanamke hapa. Ibrahimu alipomtetea Mungu akamwambia, hapana, fanya hivyo, Sara anakwambia. Na akamfukuza Sara akafukuza Hagar kwa kumtesa. Na Hagar alipotoka akafikiria vile ametoka hivyo, Mungu hayuko na yeye, hakuna mtu pande yake, ataenda kuangamia. Akiwa jangwani akakutana na sauti ya Mungu. Mungu akamwambia kupitia kwa malaika ambaye alimuongelesha, akamwambia, Hagar, unafanya nini huku? Akamwambia, mimi nimetoroka mateso ya kwa hapo inasema bibi yangu, kwa Kiswahili cha ndani hiyo inamaanisha boss wake. So akamwambia, mimi nimetoroka juu siwezi vumilia mateso. Akamwambia, hapana, rudi. Mungu amekusudia kubariki huyu mtoto umebeba na atamuongeza mpaka afanyike taifa. Wakati huo Hagar anafikiria kuisha, ndio wakati Mungu anaongea kuhusu kumuongezea. Praise God. Can you read that again?
Malaika akaendelea akasema, Nitazidisha wazao wako hivi kwamba watakuwa wengi mno wasiohesabika.
Nitawazidisha. Kwa hivyo kuna mambo Mungu hufanya yeye mwenyewe juu yeye ni Mungu. Anafanya tu yeye mwenyewe juu ni hapa si ati Hagar alikuwa mzuri. Si uzuri wa Hagar. Ni Mungu tu na uzuri wake. Sema nitazidisha. I'll multiply. That is the right word. I'll multiply. So kuna jambo Mungu hufanya wakati wewe unaona uko mwisho. Mungu anaweza amua kwa hii shida unapitia yenye unafikiri hayuko, afanye tu kitendo na akutoe katika hii hali, katika hali ya kukuzidisha. Praise God. Nielewe maneno yangu leo yatakuwa machache sana. Wewe unaona siwezi toka kwa hii hali, sina formula, nimepigana vita yangu, nimefika mwisho na sina nguvu ingine. Nimefunga, nimeomba, nimetoa, nimekesha, nimekaa kwa utakatifu na sina kingine naweza fanya. So Hagar yeye anafikiria yeye amefika mwisho. Okay, for you to understand, hebu read tena chapter the same kitabu cha Genesis chapter 21, rudi 14.
Kesho yake asubuhi na mapema, Abrahamu akachukua chakula na kiriba cha maji, akampa Hagari, akaviweka mabegani mwa Hagari, akamwondoa pamoja na kijana. Hagari akashika njia, akatangatanga katika jangwa la Beersheba. Maji yalipokwisha kwenye kiriba, akamwacha kijana chini ya mmojawapo ya vichaka. Kisha akajiendea zake akaketi karibu, umbali wa kutupa mshale, akawaza, siwezi kumwangalia kijana akifa. Ikawa alipokuwa ameketi pale karibu, akaanza kulia kwa huzuni. Mungu akamsikia kijana akilia. Malaika wa Mungu akamwita Hagari kutoka mbinguni na kumwambia, kuna nini Hagari? Usiogope, Mungu amesikia kijana analia akiwa amelala pale. Muinue kijana na umshike mkono, kwa maana nitamfanya kuwa taifa kubwa.
Anarudia tena anasema nitamfanya, sema nitamfanya kuwa.
Nitamfanya kuwa taifa kubwa.
So kitu kimoja kinafanyaga tukuje kutafuta Mungu ni kwa sababu ni yeye ako na uwezo wa kutufanya. He is able to multiply. In our distress, he is able to intervene na aweze kuzalisha jambo katika hizi hali zetu, jambo ambalo ni la ushuhuda. So Mungu akatumana mara ya pili. This is a second promise. Ya kwanza alimwambia rudi, urudi kwa bwana wako, urudi kwa bosi wako, nitakuja kumultiply huyu kijana. Mara ya pili tena anampatia the same promise. Soma, isome tena.
Akasema, Mungu akamsikia kijana akilia. Malaika wa Mungu akamwita Hagari kutoka mbinguni kumwambia, kuna nini Hagari? Usiogope, Mungu amesikia kijana analia akiwa amelala pale. Muinue kijana na umshike mkono, kwa maana nitamfanya kuwa taifa kubwa. Ndipo Mungu akamfumbua Hagari macho yake,
Mungu akafungua Hagari macho yake,
naye akaona kisima cha maji.
akaona kisima cha maji.
Hivyo akaenda akajaza kiriba maji na kumpa kijana.
Tosha. Soma ya mwisho, soma ya mwisho Psalms 107. Now I can put all things together. Psalms 107 verse 4 to verse 7.
Baadhi yao walitangatanga jangwani.
So tumesoma kuhusu Hagari na vile alikuwa anatangatanga jangwani. The moment tu aliachwa na the moment aliambiwa na Ibrahimu, huyu ni mtu ambaye umemwaminia maisha yako, umepata mtoto na yeye, alafu imefika mahali yule mtu amekugeuka. The only thing amekupatia ni chupa ya maji. Kiriba hamtakielewa juu sisi hatutumii viriba, sisi tunatumia chupa. Imagine mwanaume mmezaa na yeye mtoto, alafu mwishowe anakupatia dasani 1 liter, akwambia tuonane. Wewe ni foreigner. Haujui hata vile ulikuja hapa ulinunuliwa sokoni as a slave.
Sababu slaves walikuwa wanauzwa. Hivyo hiyo ilikuwa biashara. Umenunuliwa, umeletwa na umeambiwa from today mipaka yako ni hii, hii ndio boma, kazi yako kufua, kuosha, kufanya hii. Baadaye bosi wako amekuja amekwambia, ninataka mpate mtoto na bwana yangu, na sababu hata uko chini yake huwezi kataa, inabidi unapata mtoto na boss. Then boss na bibi yake wale tu walikubaliana upate mtoto kwa niaba yao, wanakubaliana tena, hawakutaki, chukua vitu zako ufanye nini? Uende. Na vitu zenye unapatiwa ni chupa ya maji, chupa ya maji, utoke ufanye nini? Utoke uende. Kule unaenda ujui ni wapi. Neno linasema Hagari akatangatanga jangwani, kisha akafika mahali hana kwa kwenda, maji yakaisha. Jangwa si barabara useme kuna njia inatoka hapa itatokea town fulani, ni umejikuta east na west kunafanana. Jua limewaka, mtoto ni mdogo, kiu kimempiga. Hatuambiwi ametembea siku ngapi, lakini tunaambiwa amefika mwisho wa kutembea. Akaweka mtoto chini ya mti mahali ama chini ya ile miti ya jangwani unaielewa, naye akaenda kama mahali distance ya mshale unaweza rushwa. Let's say akaacha mtoto hapa, akaenda kama kule kwa gate. Na akiwa huko akawa anawaza kwa roho yake, mimi siwezi angalia mtoto wangu akifa na sina njia yoyote ya kumsaidia. I have nothing I can do. Mimi niko mwisho wangu. Akiwa hapo mtoto akawa analia juu ya kuachwa na mzazi. Sasa toka kwa Hagar ukuje sasa kwa Ishmaeli. Huyu sasa ni mtoto ako 10 times more helpless than mama yake. Mama anajitembeza, mtoto atembei. Na kama anatembea ni katoto kadogo sana. Huyu mtoto kama Hagar anajua, kama Hagar hajui njia, Ishmaeli naye ni nini anajua? So yeye ikabakia just a moment ya kulia tu. Mungu hakusikia kilio cha Hagar. Mungu alisikia kilio cha mtoto. Malaika akamwambia Hagar, Mungu amesikia kilio cha mtoto wako. Na Mungu amesema hivi, yeye mwenyewe, si wewe, si Ibrahimu, sio Sara, si watu wenu, Mungu mwenyewe atamultiply huyu kijana na atakuwa taifa. Na Mungu atamfanya punda mtu. Atakuwa hivi tu mumemwachanisha hivi, atakuja kuwa mtoto ambaye miaka yake yote taifa hilo, taifa lake litakuwa kama ule punda amwezi mkamdomesticate. Atakuwa sumbua siku zote. Mungu akaona huyu ameachanishwa, huyu ametupwa, hana njia. So Mungu akamwambia Hagar. Neno linasema Mungu akamfungua macho akaona kisima. Haijasema Mungu akachibua kisima. Kisima kilikuwa, lakini Hagar hakuwa anakiona. Today I'm here for a very short exercise. Let us become practical. We have fasted, we have prayed. Tuko kama Ishmaeli, tuko kama Hagar. Tunapitia mambo magumu. Wengine hatuna mtu anaweza tusaidia kwa hii maisha. I want us to pray to the living God. Atufungue macho. Mahali kuna kisima kinaweza kikatuondolea kiu cha leo, atuonyeshe. Tu atutoe hapo kwa hiyo jangwa, aturudishe, atupeleke mahali ambapo tutakuwa taifa. Sijui kama nimeeleweka. Praise God. Can I come again? Very simple. Very simple. Si ati hakuna kisima kiko, lakini hatujui kiko wapi. Na hicho kisima kitasolve shida ya leo, shida ya kesho, Shida ya wiki hii. Then as we read Psalms 107, you'll understand kuhusu positioning. Mungu hakumwambia kuna maji kunyweni alafu mjenge hapa. Alimwambia kunyweni haya maji, alafu akampea promise ambayo sio ya hapo. I believe I'm looking at people who today might be even in church because they didn't have anywhere to go. Someone who is here because amegonga ukuta, hana ajui kesho kutaamka aje. God is able to provide a solution for the problem you are facing today. But God is also able to provide a solution, a bigger solution, a permanent solution for the bigger problems.